Kwa jina naitwa Abdallah Salum Mwakilima, ni mwenyekiti wa wamachinga wilaya ya Kinondoni. Kwanza tumeshtushwa sana na tamko au waraka ambao umechapishwa na kikundi cha vijana cha Chadema Bavicha. Waraka ule kiukweli kabisa umetushtusha mno sisi wamachinga wa wilaya ya Kinondoni na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kipekee tupende tu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio rais pekee ambaye amelitambua kundi letu na kuliweka kuwa kundi maalum ambalo linatakiwa lipewe huduma na serikali. Tarehe 25 mwezi wa kwanza, Mheshimiwa Rais baada ya kutualika pale Ikulu, alitambua kundi letu ni kundi maalum ambalo serikali inatakiwa itoe huduma kwenye kundi hili. Lakini pili, baada ya kulitambua akaelekeza mamlaka mbalimbali za kiserikali zitafute namna ya kuwaweka sawa hawa wamachinga waweze kufanya biashara zao, ili inapotokea fursa ya aina yoyote kutoka katika serikali au serikali inapotaka kulihudumia hili kundi waweze kufika kwenye maeneo ambayo wamachinga wanapatikana. Sasa tunashangaa hawa wenzetu ambao wanakuja na waraka bila kuufanyia utafiti, wanakuja na maneno ambayo anataka tu kutuvuruga sisi na serikali. Kiukweli imetuhuzunisha sana. Waende wakajenge taasisi yao, watuache na sisi taasisi yetu ya kimachinga tuendelee kufanya maisha yetu kama ambavyo tunafanya siku zote. Lakini cha kushangaza zaidi, na naona kabisa hawa ndugu zetu wanajizima data wao wenyewe. Ukichunguza juzi kati tu kuna kiongozi wao mmoja anaitwa John H alisema wazi, miji haijapangika, miji haiko sawa, watu wako holela holela. Leo vijana wake wanakuja kuanza kuropoka na kutoa maneno ambayo sio sahihi kwa serikali, mara baada ya serikali kutuweka katika maeneo sahihi ya kuweza kufanya biashara. Hasa kama wao wanataka mji upangike, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nia yake na malengo yake na dhamira yake kuona kundi la wamachinga tunakaa katika maeneo ambayo yanatambulika, ili fursa ziweze kutufikia na sisi tuweze kuendesha maisha yetu kama ambavyo Watanzania wengine wanaweza kuendesha. Tunapokaa kwenye maeneo rasmi, basi mji unakuwa umepangika vizuri. Tukiweka vibanda kwenye kila eneo katika mkoa wa Dar es Salaam, mji wetu hauwezi kuwa safi, jiji letu haliwezi kupendeza, litaonekana chafu, mazingira yataonekana hayafai, na mwisho wa siku hadhi na heshima ya jiji la Dar es Salaam itakuwa imeondoka. Kwa sisi tuwasihi tu ndugu zetu, wakati serikali inapotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, waache serikali itekeleze ilani yao, kwa sababu hili sisi wamachinga tupo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ya 52. Ukienda unakuta kwamba serikali inatakiwa ilihudumie hili kundi. Sasa wao, Mheshimiwa Rais anatekeleza wajibu wake kutuhudumia sisi kulingana na ibada, kulingana na ilani ambayo yeye anaitekeleza. Sasa hao vichokochoko wanavyokuja kuanza kutuchokonoa sisi na serikali, kwa wanataka kutuharibia maisha yetu, wanataka kutuangalia, wanataka kuhakikisha sisi na serikali tunakuwa na mikwanzado ambayo haina tija yoyote, na mwisho wa siku serikali isitoe huduma kwetu sisi, kitendo ambacho sisi kama wamachinga hatuwezi kukubali, hatuwezi kuvumilia. Ndio maana leo tumeitana hapa tuwasihi tu ndugu zetu waende wakafanye siasa zao. Wanapoiona serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, waache ilani ya wao watekeleze ilani ya chama chao, ili mradi sisi wamachinga tuweze kufikia maeneo ambayo tunataka. Mwisho wa siku tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumwambie sisi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam, wa wilaya ya Kinondoni, tunamshukuru sana na tutaendelea kuwa naye pamoja. Tunajua dhamira, nia na malengo aliyokuwa nayo kwetu sisi, na hata mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam mzee wetu Amos Makalla tunafahamu anatembea na nia na malengo ya Mheshimiwa Rais, lakini mkuu wetu sisi wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe pia anatembea na dhamira ya Mheshimiwa Rais. Ukienda kwa mkurugenzi wetu Bi Hanifa, ukienda kwa dasi wetu Stella Msofe, wote wanatembea na maono na nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais. Na ndio maana kwenye wilaya ya Kinondoni kuna maeneo ambayo yameshatengwa ya wamachinga, na yale maeneo huduma nyingi zimeshafika. Unapozungumza maeneo yote ambayo wamachinga wametengewa, vyoo tayari vimeshajenga, vyoo vina thamani karibu milioni 50 na kwenda mbele, vimeshajengwa tayari. Wanatokeaje watu ambao hawafanyi utafiti, hawatuchunguzi, hawajaji kuzungumza sisi viongozi wetu, wanakuja kuwasemea wamachinga? Wakasemee taasisi yao ya kisiasa, waache sisi tuwasemee wamachinga wetu, kuhakikisha sisi na serikali yetu tunaungana na kuhakikisha tunatengeneza maisha yetu vizuri pasipokuwa na shida ya aina yoyote. Nawashukuru sana.